Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mashuti ya mbali bado yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baina ya Wakazi, mwana hip hop ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Beberu, lakini pia na malkia wa muziki wa Bongo Flava kupitia lebo WCB Wasafi Zuchu, ambapo tunafahamu siku ya jana bwana Zuchu aliandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake Instagram kuelekezwa kwa Wakazi na kudai kwamba afahamu ngoma yoyote kali ambayo iliwahi kutengenezwa na Wakazi, lakini anashangaa kumwona Wakazi akiwa anamuongelea mbovu any days any time kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Wakazi bwana amekuja na ile screenshot ya ujumbe wa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuisindikiza na caption ambayo imesomeka hivi, na kwenda kukusomea kwa ule ujumbe ambao Wakazi ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakazi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ona haka kabichwa maji Zuchu, yaani watu walete mjadala wa kuseme vibaya alafu hasira zako unitolee mimi. Mjadala una wiki nzima na watu wakasema hujui kuandika, nikaingia kukutetea kutumia ngoma kama Sukari na kisha nikaongea kimuktadha why ampaswi kushindanishwa na Lady Jaydee na kusema sio kosa lako, ila wewe ukitoa tamko tu mjadala utakufa. Umetoa tamko, mjadala umekufa, ila unataka kunigeuza mimi mjadala. Naona sasa kupitia ujumbe wako ambao umeweza kuandika, hamna mtu aliyedhihaki keria yako na hakuna kitu cha uongo ambacho mimi nimeandika, unless uhalisia wako ni kitu ambacho kinakusumbua. Hatuwezi kuacha kuanzisha mijadala kisa fulani amedaka hisia, ili mradi lengo letu ni kujenga, sio kubomoa. Tunasifia na tunakosoa pia linapohitajika, ila ukweli tunasema pia kama ulivyo. Inabidi uache kujikuta unajifanya unafanya vizuri kwenye tasnia. Shukuru na kuwa humble, maana nothing is guaranteed. Unavimba kikubwa, unavimba kichwa na kuona kama umemaliza vile. Hadi juzi nikaona Suma Mnazaleti amekusahihisha kuhusu kuwasema vibaya mashabiki wako kwenye restaurant, eti mimi wimbo wangu nani kasema unatakiwa ujue. Kiki nyimbo zangu wanazozijua ni piskali tupu. I'm sorry, na wewe ndio unasema unijui, na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikakusaidia jambo lako Zanzibar, au sio wewe huyo? Kama unajifanya uko bize, basi ungekuwa bize na kutojibu pia. Na hizo show zako sijui album wote tunazo, na ela wote tumewahi kupata, na zetu ni zetu, hatugawani na mabosi. And please bitch, hamna mtu anatafuta kiki kwako wala 2 minutes of fame. You are good but you are not all that. Stop talking your own home. E bana, ni kama vile bana Wakazi amemjia juu Zuchu kupitia ujumbe wake ambao ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna ujumbe ambao ameuandika hapa kwamba ngoma zake bana watu ambazo wanazijua kwa ukubwa zaidi ni Piskali. So means kwamba hapa Wakazi amemtoa Zuchu katika lile kundi la Piskali in Town. Yo, anamaanisha kwamba Zuchu sio mwanamke mzuri kutokana na huu ujumbe ambao ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ametujuza hapa kuhusiana na Zuchu aliwahi kumpigia simu Wakazi na kumuhitaji kwenda kumsaidia kupitia show yake ambayo aliweza kuifanya kule Zanzibar. So ni kama vile Zuchu kumbe na Wakazi wanawasiliana, you know what I mean? Lakini pia Wakazi akamalizia na kuandika kwamba hahitaji kiki kutoka kwa Zuchu kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye ni mkubwa kuliko Zuchu, means kwamba hahitaji kiki ama kubustiwa na mtu kama Zuchu. Lakini pia kuna ujumbe ambao aliweza kuandika hapa, asema kwamba pesa zetu ni zetu, hatugawani na mabosi. So ni kama vile anampelekea ujumbe Zuchu kwamba wewe pesa zako bwana unazopata kuna mgao mkubwa, mara sijui Diamond achukue kupitia ile taasisi yake ya Wasafi na issue nyingine kama hizo hapo. Tofauti na Wakazi ambaye anadai kwamba yeye pesa zake ni yeye kama yeye, agawani na mtu, si unanielewa?
Bana, huu ni ujumbe kutoka kwa Wakazi ambapo ni kama vile amekuja kumjibu Zuchu kutokana na ule ujumbe ambao Zuchu aliushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa siku ya jana, ambapo alikuwa akimtuhumu kinoma noma Wakazi kuhusiana na ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii kumfananisha Zuchu na aliyekuwa malkia muziki wa Bongo Flava back in the days Komando Jide, ambapo tunafahamu kupitia lile jukwaa la Bongo Flava Honors aliweza kukili kinoma noma na mijadala sasa ikaja kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wakiwa wanataka kufahamu ni nani malkia wa mziki wa Bongo Flava, sijui unanielewa. Kitu ambacho Wakazi alikuja kati hapa na kuweka zile article zake na kumtaka Zuchu kuja kustopisha mjadala ambao unaendelea, kutokana anaamini kwamba ni mjadala ambao una disrespect malkia Lady Jaydee, kitu ambacho Zuchu alikuja kukitafsiri tofauti baada ya kuandika ujumbe ambao anasema kwamba yeye yupo busy, ana show nyingi, lakini ana mambo mengi sana ya kufanya, tofauti na Wakazi ambaye muda wote yuko mtandaoni, so ana kazi za kufanya, means that. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na kwamba hawezi kila mjadala ambao mshabiki anauleta kupitia mitandao ya kijamii yeye akaja kutokomeza, kwa sababu ana mbanga nyingi sana za kufanya. Kitu ambacho Wakazi bana leo akaona sio mbaya, mbona kama dogo ananijia juu sana eh? Wakazi bana akaja na ujumbe mrefu ambao ni kama vile ameamua kumjibu Zuchu kupitia ule ujumbe wake ambao Zuchu alimuelekeza kwa Wakazi. Sasa ngoja nikasome comment kutoka kwa mashabiki kutokana na ujumbe ambao Wakazi aliuandika kupitia ukurasa wake Instagram muda mchache uliopita. Bana, kuna comment ya Abel anakuambia kiufupi hatujui wimbo wako hata mmoja. Lakini kuna comment ya Scope Ball anakuambia kaka unajibizana na wanawake, mwenetu unapaisha gozi sana. Lakini kuna comment ya Baraka the Prince anakuja kucomment hii mambo ipo mwendo mno. Lakini kuna comment ya Basagampu anakuambia da brother Wakazi, vitu vingine huo unaviacha tu vinakupita. Lakini Wakazi akaja kumjibu akamwambia kwamba watoto wadogo lazima tuwafunze. Lakini pia kuna comment ya Brian Moses anakuambia tatizo unajifanya unajua kuzungumzia maisha ya wengine, bata wewe unazeeka vibaya we mzee. Lakini pia kuna comment ya Unblog anakuambia sema washauri wa Zuchu wakae naye vizuri, wamshauri. Hii miezi miwili amekuwa kama ana depression, ana hasira sana mbaya hii kwa industry. So Wakazi amekuja kujibu point kubwa sana. Lakini kuna comment ya Arnoldinho anakuambia mna uhakika huyu ni beberu kweli? Lakini kuna comment ya Dennis Machele anakuambia Wakazi sijui wimbo wako hata mmoja kaka, kwani na wewe ni msanii? Lakini pia kuna comment ya Official Imam Ahmed anakuambia shida bro na tabia za kike. Lakini pia kuna comment ya Afidhi anakuambia hip hop gani unabishana na mtoto wa kike, shame on you Mwajuma wewe, akamalizia hivyo. Lakini pia kuna comment ya Mudhira anakuambia sio Zuu tu, hata sie wengine hatujui nyimbo zako, sie tunakujua kama mtu wa chokochoko tu, kutu wa kuchokoa watu, shame on you. Lakini pia kuna comment ya Kikwete anakuambia mzee kifimbo cheza. Lakini pia kuna comment ya Swimming Pool Master anakuambia we jamaa ndo ulikuwa unataka ubunge wa Ukonga. Lakini pia kuna comment ya Techno Hama anakuambia bongo wengi ni vilaza, ukijua vitu utachukiwa na kuitwa mjuaji, ni inferiority complex ya vilaza. Lakini pia kuna comment ya Diamond London anakuambia yani Wakazi respect you bro, lakini you are never gonna beat the music industry biggest hater. Lakini pia kuna comment ya Amkelvin anakuambia kwamba hela zetu ni zetu, hatugawani na maboss. Yo, lakini pia kuna comment ya Jeff Fay anakuambia jamani, wasanii wa mikoani wameachia nyimbo zao, kumbona mzungumzie chochote jamani Tanzania. Bana, hizi ni comment kutoka kwa mashabiki ambao wamekuja kucomment kupitia ujumbe ambao Wakazi alikuwa akijibizana na mwanadada Zuchu. Yo, utaona kuna negative comment, lakini pia kuna zile positive comment kutoka kwa wale mashabiki. Yo, mimi ni Jackson Jambele Dandandara jenga kwa safi kabisa, na hii hapa ni Toganga Info Channel Chimbo Mob tu, ambapo tunakusogezea yale mastori ambayo fanya poa kupitia mitandao ya kijamii.